Kyela lazima ofisi ijengwe. Nimewambia. Na nataka niwaambie kabisa, waheshimiwa madiwani, sote tushirikiane tumalize hii ofisi. Nataka niwaambie mwaka huu lazima muhamie kwenye hii ofisi. Mtake msitake, mtahamia. Yaani mkilazimisha tutaleta greda, tutavunja pale, alafu mkose pa kukaa. Kwa sababu wakati fulani hamwezi kubadilika mpaka maumivu yaingie. Mimi nimewaambia katibu wa wilaya, kipimo chako ndio hiki. Yaani ndani ya miezi 4 ijayo uanze kuhamisha ofisi yako pale kuja hapa. Ukinialika mara ya pili siji mpaka umalize ofisi yako. Leo nimemwambia Mwamlinge, mimi siendi ofisini kwenu kule. Ofisi nayoenda mimi kuijenga ndio naenda. Hiyo ofisi hiyo nyingine mimi siendi, nimezoea. Mnatupokelea kwenye kachumba kale kila siku, tunawaita tena. Mnapiga maneno mno. Mimi mabishano siyajuagi. Mimi ni mtu wa vitendo. Kwa hiyo leo ndawakabidhi hizo mbao. Hizi mbao wiki ijayo mwanze kupiga. Mbao hizi sisi tumezinunua kwa 3,550,000. Thamani ya mbao hizi ni 3,550,000.
Mungu akulipie baba ulipotoa.
Sio kwamba wewe ungekuwa mkali. Haiwezekani uchukue 3,550,000 ambazo ni tofali za kujenga fence sehemu fulani. Watu wanatafuta hela, tumeleta hapa afu hizi mbao zizoe hapa. Mwenezi tutakosana kabisa. Yaani tutakosana.
Ndugu Mneki, kwa niaba ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela na kwa niaba ya kamati ya siasa na wajumbe wote wa halmashauri kuu na wanachama wote wa CCM wilaya ya Kyela, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa kuweza kutupatia mbao hizi. Mbao hizi ni nyingi ambazo zinaweza kumaliza jengo hili. Mbao ziko zaidi ya 1200 ambazo zimegharimu 3,520,000. Kwa hiyo mbao hizi ndugu na 50, tunawashukuru sana wananchi mliojitokeza. Nyinyi ni mashahidi na yale maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Mneki pale nje, sisi tunahakikisha kama kamati ya siasa tuende kwa muda ule aliosema, kwa sababu tayari mbao tulizokuwa tukimsumbua hizi hapa, na sisi sasa atakuwa anatusumbua, nataka zipande wapi? CCM oye! Tunakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka minne mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha tano na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha tano. Fomu zinapatikana Msimbazi Center, duka namba 9. Shule yetu.